Kuja kuja.
Ah, lakini mna
Ah, tuanze tuanze.
Rolling in 3, 2, 1, go.
Ah, sawa manzee, tunashukuru sana manzee, tunashukuru sana kwa siku ya leo.
Guys!
Tumeanza bana.
Hatuendi fanya hii voice over aki. Rolling in 3, 2, 1, go.
Ah, thanks, tunashukuru sana Mwenyezi wa Mungu kwa siku ya leo bwana, ni siku yake Steve bwana, ndo kama manake, au sio? Eh, ndo manake leo ni siku yake na ndo hivyo, tunashukuru sana all the media ku come through for him manzee, you know what he's been through all that time, una get. So hope yani tuta get what is needed all around, si ndio? Maswali kila kitu tuko fresh, si tutajibu tu yani. Na ndo hivyo yani, Steve salamia mafans yani siku mingi yani.
Manzee, mafans manzee. Nashukuru sana kwa hiyo support manzee. Mmekuwa nami tangu nianze, tangu nitoe mihadarati mpaka sasa hivi mmekuwa nami na Mungu awabariki. Sasa hii niko hapa, nilikuwa nataka niwajulishe kwamba Stivo Simple Boy nimerudi tena na nimeanza upya. Sasa niko kwa new management inaitwa MIB. So mengi mengi tutaongea kuhusiana na mambo ya MIB, kuhusiana pia na mziki vile ambavyo imekuwa, what happened hizo miaka zote ni Stivo Simple Boy alipotea kimziki ama kitu gani alikuwa anafanya. Mimi kenye nawaambia kwamba mimi sijapotea kwa mziki, bado kulikuwa na changamoto kadhaa ndo bado tulikuwa tunatatua, tuone vile ambavyo itakuwa. So mimi nimerudi kwa mziki na kesho maybe majaliwa tarelease kitu kipya. So ikitoka watu wa like, wa comment na wa share ama vipi?
Labda Steve tuambie, umesema uko kwa new management.
Alafu tuna kidogo tu tumintroduce, kuna brother yake hapo mkubwa who has been taking him through the journey currently, eh? After what has happened in Made in Kibera. So pia anaweza jiintroduce, talk na volume tu.
Okay, habari zenyu? Okay, I'm Frederick Onyango Adera. I am the brother to Stivo Simple Boy. Yeah, there has been a lot going on since the last time you heard about him or you heard of him on the net. So we heard that he was going through a lot from his previous management. And so as a family, we had to come in. And so the family chose me to oversee him or manage him for that matter, therefore. So my first task was to look for a management that had the same vision, had the same passion, had the same desire as him. We had a lot of people to go through, a lot of stables came through, one thing to work with him. But we chanced upon Vaga and his production house, Men in Business. So from that time, it's not a journey that has just started now. We have been working for at least 2 months now together. So we did not want to surprise you guys or give you something that was half-baked. So it has taken time because something good has to take time. And now I believe we are ready. That's why we have called you here as the media to alert you on the new thing that is going to happen. So I'm just here to help management, but the main person or the main thing, the main man is going to manage him from now henceforth is our brother, Mr. Vaga. In the same note, let me take this opportunity to talk to the people of Made in Kibera and the Kiga Group at large. The decision we made to kind of cut links with you was not made out of personal decision, but it was made out of business decision. Nothing personal. We respect you. The far you brought my brother, we cannot take it lightly. You are the people who introduced him to the world, and for that we'll forever be grateful. But in life, as usual, they say life is a life of parting. If not here now, then hereafter. So we parted ways, but we believe that in the future, when our paths cross, we shall still work together. It was nothing personal. I hope we still remain to be friends. But the decision that we made to join or to work with the men in business was a business decision and nothing personal, I repeat. So we wish you all the best in your future endeavors, as we believe and as we hope you will also wish us the same. Otherwise, thank you very much.
Haya, maswali zinaweza anza kuja tu fresh.
Stivo, labda kwa ufupi tu tueleze kuhusiana na kenye brother yako amegusia.
Naam.
Sababu kubwa yenye ilisababisha wewe kuachana na your former management na ukaamua kujoin the new management.
First of all ni kuelewana. Kulingana kwa kupitia mambo na hela kama hizo na yani kujisimama kibinafsi pia.
Ukisema hela unamaanisha nini?
So naweza msaidia hapo.
Yani pia.
Okay, kama ndugu zake na kama familia tuliangalia jina yake kwa mtandao na ulimwenguni. Sasa ulikuwa unaangalia pahali jina iko na pahali mapato yako yalikuwa yaambatani. Kwa hivyo tukachukua muda, mimi na mandugu zangu ambao kwa sasa wako hapa, tukaenda hadi katika ofisi za Made in Kibera, tukaanza kuulizia, ndio walijielezea. Kwa hivyo siwezi sema makosa iko makosa, lakini kile kitu tulikuwa tunaona ni kwamba ndugu yangu kidogo jina kidogo ilikuwa inaingia mapato. So tulipoongea na yeye, so huu uamuzi hatujamwamulia kama familia, bali mwenyewe tulipomuuliza, unaona unaweza jaribu kwingine ambapo unaona unaweza faidika. Alipotupa hiyo fursa, tukaamua kwamba mimi sasa mimi nikatwikwa hilo jukumu la kuweza kumtafutia another stable ambaye anaweza fanya nao kazi. So hatukutafuta MIB vile, lakini watu kumekuwa na uvumi ya kwamba Stivo pengine uvumi ulisikika ya kwamba Stivo ameachana na management yake ya kwanza, na watu wengi kutoka hapo walianza kumtafuta. Lakini sasa sisi niliketi chini na wengi, kwa hivyo na mimi nilitwikwa ile jukumu la kumsaidia ili aweze kunawiri kupitia talanta yake ya usanii. Ndio maana sasa mimi yeye alinipa tu ruhusa kumtafutia ule mtu ambaye atamsaidia kuweza kukuza kipaji chake cha muziki na kuweza pia kunufaika katika hiyo njia. Kwa maana as much as unatumbuiza watu, lakini wewe pia faida lazima pia ufaidike. Kwa maana mimi kulingana mimi ndugu yangu, hili ni talanta lake. Na talanta tu haitakuwa ni talanta ambayo ni inanufaisha wengine na yeye mwenyewe haikunufaishi. Kwa hivyo tulipogundua kwamba alipokuwa kule kulikuwa kumnufaishi, na tulipoongea na watu wa Men in Business, tuliwaambia tamaa na matarajio yetu, na wakasema wanatimiza. Ndio maana tukaongea na wao na tukaelewana kwamba kuanzia, nimesema ni kwa muda wa miezi miwili tumekuwa tukifanya kazi na wao, na mengi ambayo mengi tuko kutoka hapa. Hii tulikuwa ni katika maybe kuiweka katika hali ya uwazi yale ambayo yamekuwa yakifanyika katika maybe nyuma ya pazia. Lakini sasa kutoka hapa msanii anarudi katika sanaa, na pia mambo mengi ambapo pengine mambo kama social media, Facebook, Twitter, WhatsApp zote atakuwa na mpya. Ni kama anaanza upya tena. Lakini sasa tunadhani kwamba huu mwanzo hata kuja tena anza tena. Bali huu mwanzo ambao sasa ataanza utakuwa ule mwanzo ambao utaweza kumnufaisha kama msanii na kama mtu binafsi.
Okay, naweza uliza swali kuhusu hiyo story ya hizo social media handles. Ile hizo social media handles zake zilibaki huko Kibra, si ndio? So tulikuwa tunauliza, mi nauliza hii mpya ambayo anaanza leo itakuwa na management ama itakuwa na yeye?
Yeah.
Haya, fresh. Hope hiyo swali mimi nitaijibu mimi fresh. Ukipata kwa sana Stivo account zake tulipofanya research zilikuwa zinaraniwa na watu wengi sana. Mpaka sasa unapata hata management yao wenyewe hawajui nani ako na account. Unanipata? So waga huu si msanii wa kwanza mimi kufanya naye kazi. I think 2020 nilifanya kazi na kina Madoto wa Kanairo, Gota City. And for an artist to prosper, you don't have to deny him his right. His nini, accounts like social media, that's an artist's right, yeah? So huaga tu mna agree and according to the law you agree and come into a central point of agreement and give the account. So I think Made in Kibera hiyo ndo hawakupata kuelewa yani kabisa, yani ni vipi watafanya, sababu hao walikuwa wanaangalia kama walikuwa wanataka hela Walitulizia sisi MIB, walikuwa wanataka hela. So sisi tukauliza, how much do you want? You can name your price. Like, wakashindwa kuname the price. So we saw this guy were wasting our time, but we want to assure Kenyans, na mafans wote wa Stivo, as much as our contract will die, ama as much as our contract will get finished with him, I think account zake he has the right to. You just give it the account, all the Instagram and everything. He runs his Instagram. Yeye ndo ana post yeye mwenyewe. Yeah.
Alafu hiyo contract ni ya miaka ngapi hivi just?
Contract ni ya 2 years. It's renewable because also in terms of us, in terms of business, you make sure you have a period where an artist will build himself and the company will build itself. So you have to weigh, because always the first year is putting a lot of investment on the artist. And then on the second year, we start making all the returns. You get? Once we achieve all the goals for the artist that we wrote down and we achieve also our goals, then it's free. If you want to renew the contract, fine. If you want to leave for another label, it's fine.
Yes, so regarding the accounts, tumeona like they have not changed the names of the Stivo Simple Boy.
Yeah. Yeah.
So kama YouTube channel ya Stivo Simple Boy bado kuna ile ingine. Are they willing to change the name if they are remaining with the account?
I've wrote them some emails. So, okay, the management is writing them some email. The marketing director is writing an emails to Made in Kibera. And I think we've sent one of our representative to meet them on that because it's bringing a lot of confusion, and we're trying to push the artist and they're also trying to push other things on our behind. But we just want to assure Kenyans and his fans that he has a new YouTube, he has a new Instagram, he has a new Twitter, he has a new Facebook. So, which is Stivo Simple Boy 8, 8 for Kibera. So, the talk is ongoing because kuna vitu mingi bado tunazungumza na wale Made in Kibera, but we haven't come to a central agreement. But on start, we will just start pushing the artists because also our time is limited. You see, election is coming and we're just recovering from the COVID-19 and the financial issues has been there. So we want to catch up with other artists also.
So my question goes to Stivo. You've mentioned about a contract.
Eh.
So Stivo, umesign contract, na kama umesign, ni contract ulielewa ama ulisign tu?
Ya Made in Kibera.
No, MIB.
Ni contract nimeelewa. So nimeelewa hiyo contract, so tufanye kazi pamoja na pia mafans pia wazidi pia kusupport na mambo itakuwa fresh.
Na ulikuwa umesign any na MIB? I mean na Made in Kibera.
Hapana.
Ulikuwa umesign contract?
Eh. No.
Stivo, I have a question. Eh? Recently about your relationship kumekuwa na issue kidogo.
Eh.
Umeona pale Pretty kuna venye alikuwa ameleta shida because of Andasa. So tungetaka uambie Wakenya, was it a video shoot ama ilikuwa ni ukweli ama what was really the real thing?
Okay, mambo na mapenzi hiyo itabidi nitawabook mapema tukuje niongee next time.
Do you have a song with Adasa?
Ala.
Hamna nyimbo.
Hiyo labda tutafikiria in future.
Okay.
Kitu watu ambao watu wakuelewa, Stivo alienda Coast sababu ya kurelax his mind. This guy was depressed. And as a label, a artist mental health is very important because he's the one who has employed us. We are working for Stivo. Stivo is not working for us. Yeye ndiye ametupatia kazi. So we have to make sure he's okay. He's our boss. So ndo manake alienda Coast kujivinjari kidogo, atulize akili kwa zile sababu ukiangalia kwenye media, yani issues zimekuwa zikimfuata back to back, management, relationship, and so he went there to have fun, you know, get. So an issue with Adasa, like Adasa is an artist we met at the beach and everything, you get, yeah, artists vibe. So hatuwezi mambo yake relationship tuna manage kisanii, lakini yeye kimapenzi, yani Dangote Chibu, yes, nyinyi mnajua yani fresh, mwanaume huyu, simba huyu, hatari sana yani, yeah.
Niko na swali hapa hivi.
Yeah, fresh.
Mi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV.
Yes, sir.
Swali yangu ni Kibe ameweza kusema yule mwanamke yule bibi yake ana feki yani.
Yeah.
So Steve anaweza tuambia Anaweza tueleza. Najua hiyo video aliiona hiyo ya Kibe.
Okay, tumekuwa tukim prevent from the social media because ilikuwa ina affect ye ku come studio ku record, and he has a project, like we only have like 4 hours to finish the project and to release it tomorrow, so we have been keeping him out of social media. Ye anasikia tu tunamwambia, "Hey, bazangu una trend, unaweza rada." So we've keeping away of that, and I think everybody knows what faking is, and me personally, I saw the video and okay, Steve akiposti, yeye aliposti venye mtu ametoka kujibamba, like hii ni new life, hakuwa amezoea, unapata? So akaposti tu na advice, sababu aliandika pale, hata ukiona aliandika advice, alisema mwanamke si naitaje ngongi.
Gongi, mwanamke si gongingo, bali ni tabia.
Ngongingo ni you know, yeah. Hiyo ni slang yake, una get? So aliandika kama mawaidha, una fresh, na I think the other lady saw and akaitake so personal. Unajua mademu yani tu wewe unaelewa ya?
Yaani huyu dem nikaa namdai, nikaa nadai Steve.
Okay, in short, kuna swali hapa ningependa tu Steve utujibu yes or no, eh?
Yeah.
Are you seeing someone?
Who is not in this case.
Enyewe wacha niseme ukweli. Unajua pesa hii pale Mungu ameniweka. Unaona? Hii neema Mungu amenipatia. Enyewe kupata dem through sasa ni ngumu. So lazima msome mtu kitabia na kimwenendo pia.
So it's a no.
It's a no.
Niko na swali kidogo kwa Simple Boy. Baada ya ile video ya bibi yako kutrend ama yule girlfriend wako, na tuliona kuna matamshi yalitokea kwa Instagram account between yeye na Adasa. So je, ulimcomfort after hayo matamshi ama kulienda aje?
Hiyo tulichukua hatua kama management sababu tuliona Steve ameposti na unajua yeye aliposti kwa mka asubuhi tunapata screenshots and voice notes, oh, mna trend rada, mshaanza clout nini, and intention yetu ikuwa clout. Yeye alipost Instagram yake ametoka Costa, alikuwa na pigia dem freestyle nini nini wake. Yeye ni msanii anajaribu kuonyesha msanii mwenzake tunaweza do kitu. So we had to make calls because Adasa management yake ni different, management ya Steve ni different, so we had to make calls and like sasa hii ukiangalia Instagram zile comments haziko. So tuliongea tukazungumza, mi sijui Steve alimfanyia nini ndo akaingiza makasiriko pia pale, unaona? So unajua tu wanadada maybe feelings ya una get.
Na toka hiyo kitu iendelee, je, Steve Simple Boy ameweza kuongea na mke wake ama bado?
Steve umezungumza na
I'm okay.
sababu mimi si wewe unalala kwako, mimi nalala kwangu. Fresh, eh.
Simple Boy, kwanza ningependa kusema hongera kwa new management yako, lebo yako mpya.
Naam. Naam.
Ya pili ningetaka kujua, wewe ni msanii ambaye una kazi nzuri, unafanya kazi nzuri na uko na level na potential ya kuwa international artist. Mfano anasema utakuwa level moja na kina Harmonize, Alikiba, Diamond na wengine.
Shukrani.
So maybe just kurudi nyuma kidogo. Reason ya wewe moja inaweza kuwa ni management yako ya kitambo iliweza kunyima fursa kuweza kufanya na wasanii wakubwa kama Harmonize. Nafahamu kuna wakati fulani Harmonize alitamani sana kufanya na wewe kazi.
Okay, kuna issue mbili, kulikuwa na Harmonize na Rayvanny.
Naam, unaweza weka wazi?
Okay. Wakati nilitoa ile ngoma ya Inauma, William Tuva alinipigia. Akasema kuna Harmonize anataka tufanye remix ya Inauma. So nikaongea na management akasema wataongea na William Tuva. So mpaka sasa hivi hakuna, haijaifanyika.
Na baadaye tuliona Harmonize ametumia huo mstari kwa ngoma yake. Ilikufikia?
Nilisikia.
Au ulichukuliaje?
Mi nilichukua ni jambo vyema sana. Msanii mkubwa kuinua msanii mdogo. Unaona?
Na hiyo ya Rayvanny?
Ya Harmonize.
Na issue ya Rayvanny?
Isha Rayvanny, wakati nilitoa ile ngoma ya Mihadarati, Rayvanny alituma request tufanye collab.
Oh.
So sijui nini ilitendeka mpaka collab haikufanyika.
Na mimi na imani sana new management yako itakupeleka kwa level kubwa sana.
Yeah.
Hongera.
Yeah, man.
Kugusia tu hiyo swali zake za kolabo, Harmonize TZ, yani okay, tunasafiri da every time. Hii this week after releasing his project tunasafiri da.
Na sisi tunapenda tu kuambia mashabiki, sasa tunakuwa full of surprise. The only thing I knew, Diamond knew this guy. I wish I could show the DM, but it's business. Niligundua Diamond anamjua huyu kijana. So tukienda da, yani tu expect hatutarudi hivyo. Hatutarudi hivyo, na si tunamwombea Mwenyezi Mungu yani azidi kupanda. Ndio tutaanza polepole, lakini hata mtoto wazaga anatembea polepole pole pole. Ametoka, is just recovering from what he's been through. But yani mi nina imani sana atakuwa na collab kubwa kina Harmonize, kina Ray, ikiwezekana hadi na Dangote, sababu wana share yani similarities, warembo wana nini sana yani, eh?
Labda Steve, niulize kuhusu project zako zenye ulikuwa unafanyia pale Made in Kibera. Kwa sababu tumeona rights za social handles saizi hauna. Labda ukiitwa events uko na rights labda za kuperform hizo nyimbo?
Sasa hapo ndio bado tunajadiliana.
Oh.
Juu unajua mafans bado wanapenda hizo mangoma. So tutaongea nao kama naweza perform kwa stage, then itakuwa sawa.
Kuhusu ye kuperform, so far we are waiting for the papers. If they don't have any papers, bro, there's no any place written they have the rights to the song, yeah? So this is the artist. So if they present the papers, well and good, tuta cancel kuperform, si tutafanya album mara moja. Lakini wasipotuonyesha papers, man, yo, show lazima ikuwe lit.
So my question goes back to the management.
Yes.
Tumeona so many times Steve akitetewa social media na Wakenya ananyanyaswa. So as MIB, what do you plan on doing different from Made in Kibera?
We have a different structure with Made in Kibera. You just, the name is so big, bro. Oh, sorry, not bro. Yeah. So, jina ni kubwa, umesikia, mimi ni business. Our aim goal is to make an artist know how to earn beside the artistic thing. Msanii anaweza anaje bila hata hiyo usanii, kwa kufungua mabiashara, kwa kufanya vitu vingine, kuwa na mabrand. He has his new boxer coming out. Sponsored. He has a new boxer coming out, NM. Ndo manake. So like it's all about teaching an artist the business side. Waga label mingi sana Kenya hatuwafunzi wasanii jinsi ya kuingia katika biashara. Si tunaweka tu studio waimbe, wakishachukua ngoma sisi tuziuze, tuingize hela mfukoni, tununue maprado na nini, lakini msanii bado anaishi Kibera, yani so fresh. So hata napenda sana kuambia label zingine za Kenya, we need to level up, yeah? I all learned this when I went in SA. Huko wasanii wanaishi vizuri sana, bro. Wasanii wanaishi fine, man. Wasanii wamekafunga.
Tukizungumzia labda wasanii kuishi vizuri, Simple Boy, 2 days ago Ezekiel Mutua aliweza kuwa appointed the CEO of the Music Copyright Society of Kenya.
Naam. Yeah.
Na tumeona kuna wasanii wengine labda they are not at peace ama tuseme hawakubaliani na that decision ya kumplace kwenye ile position.
Hebu rudia swali lako.
Yeah, nimesema some 2 days ago Ezekiel Mutua aliweza kuwa appointed CEO of the Music Copyright Society of Kenya. Na kuna baadhi ya wasanii wa Kenya ambao labda hawakubaliani ile hatua ya kumweka kwenye ile position. Sijui wewe kama msanii wa Kenya unasema vipi?
Mi naweza sema kama Ezekiel kama kuna potential ya kufanya kazi, wasanii wampatie nafasi afanye kazi. Unaona? Na kama atafanya kazi vizuri basi tubadilishe mtu mwingine.
Yes, so
Steve, last question from Nairobi TV.
Mm.
Tuko na question ya kuhusu hii management mpya. Mmesema mmesign contract nao, si ndio, Steve?
Mhm.
So kwa hii contract this time around wanakupea percentage ngapi kwa hizo royalties zote zenye mtaani? Tujue hapa ndo in future in case kitu happen tuko na information walisema. Yo, I hope inafaa, I wish ikuwe kwa public domain.
So hiyo tutampatia nafasi Msabagi aongee.
Eh, aseme tu.
Mko fresh, lakini kuhusu percentage, unajua waga mziki na mambo mingi sana. Hata hujaiona WCB wakisema wanampatia percentage ngapi msanii. Percentage hukuja according to zile hela zilekwa kwa project zake and the all amount that is pumped in. But we didn't come in Stivo's project more as a label. We came in more as doing good to the community. So very confidently, they'll be getting a lot.
Than us. Si Mungu ametusaidia, tuna uwezo wa kupata hela kivingine, unajua? Na tumekuja kumjenga msanii. Na si pia tutafurahi kama ako katika kampuni na anaishi maisha ambayo sio mzuri, unapata? Lazima yeye ndo kampuni, si sisi. Yeye ndo anauza kampuni. So maisha yake lazima ikuwe mzuri, alafu sisi tufuate. So most definitely, we just want to assure Kenyans that as long as those endorsements and deals are coming, atakuwa fresh.
Na niko na swali kutoka, anaitwa John Cena.
Yeah. Yeah.
Na sasa nyinyi kama management mko na studio ama mnaenda kwa studio nyingine kufanya kazi naye?
Yeah. Asi tuna bonge la studio bro, bonge Wasafi yani. Wasafi ya Kenya ndo sisi.
Oh, sasa nilidhani hamna studio na kwanga na studio ningempea ngoma moja free of charge.
Ah, tuko fresh. So hiyo waga sifanyi decisions alone, yeah? There's an executive producer, there's an executive marketing director, alafu kuna pia social media manager. Yani lazima ipitie kwa watu wengi, lakini request yako itafika bro.
Fresh. Kwa hiyo akija nampea ngoma moja free of charge.
Question yangu ni
Hamna issue.
Yeah.
Yeah.
Okay, swali yangu ni kwa Steve. Tumeona that saizi at least umechangamka, uko na confidence. So ningependa kujua ulimeet wapi na MIB na ni aje umeweza kubuild confidence, because I mean Steve kwa
Okay, MIB kwanza nilisikia siku za MIB. Okay, kuna mtu fulani alipigia simu akasema anafanya kazi kwa MIB. Unaona? So nikasema mimi sasa ni trust mtu kwa studio sasa ni ngumu. So nikaita Mr. Baga pale naishi. Akasaw hiyo interest, akasema sasa tutafanya kazi pamoja.
Okay. Steve, but nafahamu kwamba ulihamishwa toka Lindi, ile side ya Lindi ukaletwa Kayole. Ukaletwa Kayole. Bado waishi huko Kayole? Ama management mpya ishakuhamisha hapo, wamekuweka mahali pazuri?
Okay. Kwa sasa hivi bado naishi kwa hilo, but very soon nitahama.
Tungependa kuassure Kenyans like tunataka aishi maisha mazuri, aishi karibu na studio penye anaweza access everything an easy way, a good house, a good way of living. So hata nyinyi kama Wakenya mnaona ndo tumeanza and mmeona so far anavyoishi si vibaya. Hata ukiangalia Instagram yake anavovaa, hata leo amepiga drip, yani hatari sana, unaget? So to expect yani to a lot, yani is a new Stevo, hata from his songs, very different songs manze. So yani mu expect a lot. Any other question?
Okay, sir. Na swali, when you look at wale wasanii wanatoka Kibera, also mtu kama yani Stivo Simple Boy and there is another lady anaitwa Shanti Flame.
Yeah, fresh. Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiangalia all of them wana face the same challenge ya kunyang'anywa their social yani media platforms hizo.
Yeah. Mm.
And then pia ukiangalia the same situation imehappen kwa Stivo Simple Boy.
Mm-hmm.
Do you think that hii ni kitu watu wamekaa chini wakadiscuss because they are the managers wana manage wasanii from Kibera, that's why they have decided to do this? Because Shanti Flame also faces this, ikabidi ame open another channel called Shanti Bobo.
Mm.
Do you think it's just something that they have wamekaa chini then they decided to do this, the upcoming artists?
For me, I think it's an unprofessionalism. I worked with Gota City. They had over a million views. Nilipeana account, nikawapea Instagram zao na kila kitu. I think label should have some knowledge of agreement, yeah? Ita msanii mkae chini ukamweleza, haya mimi nitakupatia YouTube yako, nitakupatia Instagram na kila kitu. Na mimi sasa tutafanya hivi na hivi na vile. Ni kusikizana, una get? I think a lot of labels in Kenya are using too much chest than brain, una get? Yani hatutaki kutumia akili sana, tunaweka vifua mingi sana. Sasa naona msanii anaenda na account, ameweka pesa na hata hajaweka pesa mingi, unapata? To tell me an artist who does a quality level video kama Diamond, ndo tuseme label imeweka pesa mingi? Hakuna, si ndio? So huaga napenda kuadvise tu, ningependa kuadvise sana wase wanabaki na handles za wasanii. It's not the right thing. There's always a room for agreement. So sio kitu fresh, hata kitu Shanti Bobo alifanyiwa, yani siku feel fresh mzuka kabisa, sababu kama mimi manager nilirudisha zile accounts za wale, mbona wasirudishe? Yani tamaa mingi tu yani. Yeah.
Na nikiuliza swali lingine, je, kuna bifu baina ya hizi management mbili?
Siwezi nikasema bifu, sisi wote ni wanabiashara na biashara kunavyo jinsi sisi tuna run. Tunavyo run biashara is not the same way they're running the business, yeah? So I think we can have a business beef, But not a personal beef. Mimi nikikutana naye namnunulia chai kabisa, ni fresh mzuri.
Kwa hiyo kwa venye umeelezea ni kama kuna kachuki katikati.
Ah, fresh ya hamna. Yaani tuna ni vile vitu vingi bado mazungumzo zinaendelea, so hiyo ndio ita determine sababu pia kama ni beef yani si pia tuogope, yani tuko fresh yani. Yeah.
Alafu kuongezea kuhusu msanii wetu, je, katika hizi ngoma mpya zenye anataka kutoa sasa hii, ni yeye mwenyewe amejitengenezea ama kuna mtu anamwandikia ngoma sasa?
Unapataga msanii saa zingine anahitaji watu wengine kumcreatia the right trend, eh? And ukipata MIB kuna department ya songwriters, so waga kila mtu ana represent nyimbo ameandika, tunapitia tunaona ni gani inafaa Stivo, tunampatia the clue, then sasa zingine anafanya yeye peke yake, bora tu anadirectiwa, sababu ukipata hata sahii Stivo is going under vocal schools very soon. Hi Sauti Sol
Kuna swali hapo kutoka kwa JNC TV. Sasa hizo ngoma tunangojeza anatoa hivi karibuni.
Yeah.
Kuna collab amepiga na watu wengine ni zake solo peke yake?
Kuna kolabo mingi na kuna ngoma yake peke yake pia kadhaa, na pia kuna wasanii wa nje ambao wanamtaka kolabo, so there's a lot inakamu, yani hatuwezi sema sasa hivi because we have a limited time, tuko only with few hours na kesho tuna drop bonge la video yani.
Okay, I think you can just take the last question. Ama kama haiko. Ama?
Okay, last question. Yes. Yeah, now that Steve uko kwa new management, can you now open up since ulikuanga pale kwa Tuko, people were saying like you were kind of afraid. Was it true that you were forced to say some things? Now you can open up since
Okay, unajua vile mafano wangu wananichukulia, unajua mimi ni pole, sipendangi maneno. Unaona? Na kama sijapata mtu ambaye kunitetea basi mambo itakuwa mrama. So vile nilikuwa na MIB sasa unaona sasa nimechangamka.
Fresh, eh? Tunashukuru manze, Mungu awazidie.